Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Habari ambazo zinafika kwenye kituo chetu cha Kenyan Media zinasema kwamba kijana chipkizi, kijana maachachari Bwana Morara Kebaso ameweza kulazimika kukatiza ziara yake kuelekea upande wa Mlima Kenya kuenda kumulika ile miradi yote ambayo William Ruto aliweza kupeana ahadi za uongo kwamba ataiunda na haijawahi kuundwa hadi wa leo. Unajua, William Ruto kipindi cha kampeni aliweza kupeana ahadi nyingi, ahadi kochokocho ambazo ameweza kushindwa kuzitekeleza. Pesa zingine ziliweza kutengwa kando, ukapata kwamba zimeanza kufanya miradi. Pesa ambazo ziliweza kutengwa kando, unapata kwamba zilikuwa zinatoshea kumaliza ule mradi, lakini unapata kwamba huo mradi ulianza kidogo, ukafika njiani ukakwama, pesa zimepotea, hazijulikani mahala ambapo zilipo, na hivyo basi tena pesa zingine zinahitajika kutengwa ili miradi iweze kuundwa. That is the question Morara has been educating Kenyans. But now the government is not happy. They sent goons to attack Morara Kebaso in Mt Kenya. According to intelligence intel, Morara Kebaso anasema kwamba ameambiwa kuna watu ambao wameweza kupita pita na marungu na mawe ili wakimuona wampige mawe, wamuumize kabisa. Yaani taifa letu la Kenya, taifa ambalo lilikuwa linafuata katiba, chini ya utawala wa William Ruto, tumeanza kuiga mfano wa Uganda. Uganda juzi, opposition leader aliweza kupigwa risasi kwenye mguu. Morara Kebaso sasa hivi ameweza kutumiwa goons upande wa Mlima Kenya because one hour ago Morara Kebaso himself posted like this, jinsi ambavyo unaona hapo. "Due to security reasons, I have cancelled my Mt Kenya tour of stalled projects where money has been stolen. The tour was to start tomorrow morning on Friday. Intelligence briefs reaching me indicates serious infiltrations by state operatives, by persons coming as well-wishers and persons of goodwill. I will announce the next move." Morara Kebaso anatuambia kwamba ameweza kulazimika kukatiza ziara yake kuelekea upande wa Mlima Kenya baada ya kuweza ziara ambayo ilikuwa inaenda kumulika miradi ambayo iliweza kuanzishwa na serikali ikakwamia njiani, kama vile barabara ambazo ziliweza kuahidiwa kwamba zitafanywa lakini hawakuweza kufanya. Mashule ambayo waliweza kuanzisha hayakuweza kuendelea. So Morara anasema hivi, ameambiwa kuna goons ambao wameweza kutumwa, lakini watajifanya kama watu ambao wako na moyo wa kumsaidia. Wakishamuingiza box kumsaidia, watamtwanga, watamuumiza. We are heading the situation of Uganda. Sasa wacha nikuulize, serikali hii ya Bwana Ruto wanatumia mtoto mdogo wa 28 years old goons. Si eti ni maandamano ambayo anaenda kuandaa, tuseme eti kwamba ameandaa maandamano nao. Serikali mnaweza mkaandaa goons. Just going to point out that mradi huu mliweza kuanza lakini hamjaweza kufanya. Unajua, they have been trying their best to divert the attention of Kenyans who are supporting Morara Kebaso so that they can see Morara Kebaso as the scammer. Wameshindwa. Juzi Morara Kebaso aliweza kuomba wananchi msaada aweze kupata gari ya public address ya PA system. Wananchi wakamchangia wakamnunulia. Serikali imekuwa ikijaribu kumuita Morara Kebaso as a scammer kwa sababu ya kwamba pesa wameshindwa. As we speak hii leo asubuhi, tangia asubuhi hii leo siku ya Alhamisi tarehe 5, wameanza propaganda nyingine. Kama wewe ni mtumizi wa Twitter, wameanza propaganda nyingine kwamba Morara Kebaso is being sponsored by Rigathi Gachagua. Wameanza hiyo propaganda kwamba Morara Kebaso is being sponsored by Gachagua to fight William Ruto. Okay, kama ni Gachagua ndiye anasponsor Morara Kebaso, aweze kusema kwamba miradi hii imekuambia njiani, let's go ahead. Morara Kebaso has no sponsor. We are the sponsors. I've been putting his number there. Mnamtumia 10 bob, 20 bob. Ukitaka kujua kwamba Morara Kebaso has an effect into this country, angalia hapa wapenzi watazamaji. Nataka niweze kuwachanua. Nataka niwachanue kabisa. Ukitaka kujua Morara Kebaso has an effect, angalia hapo. Tunaambiwa hivi, update. Government spokesperson Isaac Mwaura says the government will conduct a nationwide inspection of development project initiated by the state to address issues of abandoned and corruption. So, yani serikali ya Bwana Ruto ilikuwa inangojea Morara Kebaso aweze kuwa expose alafu waanze kuharibu pesa. Isaac Mwaura anasema kwamba serikali itaanzisha mchakato wa kupita kote nchini waangalie miradi ambayo iliweza kuanzishwa na William Ruto ikakwamia njiani, ili waweze kuona ile miradi imefika wapi, ili waweze kumaliza corruption. So let me ask you ladies and gentlemen, were they waiting for Morara Kebaso to expose them so that they can start going all over the country to address the stalled projects, to address cases of corruption? Wanajua kwamba serikali hii imeweza kupora pesa. Serikali hii iliweza kuanzisha miradi fulani ikakwamia njiani. Sasa wanataka kuharibu pesa zingine kupita kote nchini, wanawekea watu gari mafuta, wanawapea pesa za lunch, wanawapea accommodation fee, wanaenda kukagua. Sasa Kisii mko na mradi fulani ambao William Ruto aliweza kuanzisha ukakwamia njiani, waandike chini. Waende Kericho waandike chini, waende Mt Kenya waandike chini. Huo ni upuzi, wanaharibu pesa za wananchi. Were they waiting for Morara Kebaso to expose them? Serikali hii imeweza kushindwa kufanya kazi. Kijana Morara Kebaso si mtu wa kuandalia goons, hajaweza kuandaa maandamano. Alikuwa anaenda tu aweke speaker aweze kuambia watu wa Kirinyaga, mlipewa hii, lakini ukiweza kuangalia haijafanyika. Aende Tharaka Nithi, aende Nyandarua, aende Murang'a vile vile. So William Ruto ameona kwamba jina lake litaharibika ifikapo 2027 asipate umaarufu. Ameamua kutuma goons waende kutwanga Morara Kebaso. Yaani serikali hii badala ya kuweza kuchukua hii advantage ambayo Morara Kebaso anapita kwa ile miradi ambayo waliweza kuwadanganya wananchi waifanye, wameamua kumwandalia goons. So wakimuumiza ndio nini kwe? My solicited advice to Morara Kebaso, wacha Morara afanye hivi, afiche number plates, aende akifika mahali aweke mic aanze kuongea.
Bila ya kuweza kuambia kwamba ninaenda mahali fulani. Unajua makosa ambayo Morara Kebaso aliweza kufanya ni kuambia kwamba kuanzia Friday, Saturday, Sunday na Monday atakuwa Mt Kenya. So my solicited advice to Morara Kebaso is that aende Mlima Kenya siku yoyote yenye hajapanga, aende Rift Valley siku ambayo hajapanga, ili aweze kuepuka serikali, kwa sababu sasa hivi wanaweza wakamfanyia kitu mbaya. Unajua William Ruto alikuwa nadhani kwamba akimtoa Raila Odinga katika ulingo wa siasa atakosa opposition. Now Morara Kebaso has taken the advantage of opposing the government. Ameamua kuweza kupiga msasa hii serikali iweza kuwafanyia wananchi kazi. Serikali imeweza kuamua kwamba tutakutumia goons. What can you tell Morara Kebaso, ladies and gentlemen, baada ya kuweza cancel ziara yake kuelekea upande wa Mlima Kenya because of security reasons? And what advice can you tell William Ruto and his government for planting goons to attack Morara Kebaso? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Mimi naweza nikaambia William Ruto achukue advantage ya Morara Kebaso kuexpose serikali, afanye kazi, because yeye ndiye ataenda kusaishiwa mtihani 2027, sio Morara Kebaso. Narejea na mengi tena zaidi. Please continue subscribing. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra.